Wa min athari al-amali sayyi, na miongoni mwa athar, miongoni mwa matokeo wa yule ambaye mwenye kufanya mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo ni maovu, alhayatul muttariba, atakuwa na maisha ya wasiwasi, atakuwa na maisha ya kubabaisha, ghairul mustaqirrati, maisha ambayo hayana utulivu wala amani. Yule ambaye ana sifa ya kumuasi Allah jalla fi'ula, zinaa usimuulize, kula riba usimuulize, kusengenya usimuulize, kuzungumza uongo usimuulize, ufitinishaji ndiyo nyumbani kwao. Yule ambaye mwenye sifa ya kuyafanya yote haya mambo maovu na mambo mabaya, matokeo yake na athari yake ambayo ataipata kwenye dunia hii, alhayatul muttariba, atakuwa na maisha ya kubabaisha, atakuwa na maisha ya wasiwasi, ghairul mustaqirra, maisha ambayo siyo ya amani wala utulivu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atapuuza utajo wangu. Maulama wanasema utajo wa Allah unaokusudiwa hapa ni Al-Quran, kitabullah. Yule ambaye atakanusha, yule ambaye atakiweka mbali, yule ambaye atakipa mgongo kitabu cha Allah ambayo ni Quran, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika ya mtu huyo tutampa maisha ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu, maisha ya wasiwasi. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 124. Qala Maliku ibn Dinar fi qawlihi ma'ishatan dhanka, amesema Malik mtoto wa Dinar kuhusiana na neno la Allah subhanahu wa ta'ala, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki. Anatafsiri Malik ibn Dinar anasema yuhawilu Allahu rizqahu fil harami, Mwenyezi Mungu ataibadilisha riziki ya kiumbe chake huyo iwe ni riziki ya haramu. Wewe mwenye kumuasi Allah jalla fi ula, ukiambiwa qala Allah qala subhanahu wa ta'ala, unamwambia mtu ilaika anni, niondokee, sina haja na maneno yako, sina haja na propaganda zako. Wewe ambaye mwenye kuyatoa maneno ya jeuri na machafu kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyageuza maisha yako, atakupelekea maisha yako yawe ni maisha ya kutafuta haramu. Fala yut'imuhu illa haraman, Allah hatomlisha kiumbe huyo isipokuwa ni riziki ya haramu. Hata yamuta, mpaka inafikia mahala anakufa hali ya kuwa yuko ndani ya shimo la haramu. Fayuadhibuhu alayhi, Allah anakwenda kumwadhibu juu ya haramu kama hiyo. Huyu anasema haya ndiyo maisha ya dhiki. Yule ambaye atapinga Qur'an, yule ambaye ataikataa Qur'an, yule ambaye atakuwa hayuko tayari kuyapokea maneno ya Allah, Allah atakwenda kumbadilishia maisha yake yawe maisha yake anatafuta riziki ya haram. Allah hatomlisha isipokuwa riziki ya haram, mpaka inafikia mahala anakufa kwenye haram, na Allah anakwenda kumwadhibu juu ya haramu hiyo. Waqala ad-Dhihak, na amesema ad-Dhihak, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki. Al-amala sayyi'a, ni mtu atakwenda kuyafanya mambo ambayo ni maovu, atakwenda kuifanya amali ambayo ni mbaya. Warizqa al-khabitha, na atakuwa na riziki ambayo ni chafu. Ndugu yangu katika imani, hebu jichunguze kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakuwa amekwenda kuipinga Qur'an, na kupinga Qur'an sio kwamba kuyakataa maneno ya Allah ukasema ya kwamba mimi sifahamu kama kuna Qur'ani. La, unayaamini.
Maneno ya Allah, lakini wakati ule unaambiwa usifanye jambo fulani ni haram, qala Allah, qala jalla fi ula, unasema ya kwamba hapana, wakati wangu bado wa kurudi msikitini, niacheni kwanza nile ujana wangu na nguvu zangu, nitakapozeeka nitarudi kuyatumikia maneno ya Allah jalla fi ula. Allah lazima akupe riziki ambayo ni ya haramu. Allah atakwenda kukupa amali ambayo iliyokuwa mbaya na chafu katika dunia. Waqala Mujahid, na amesema Mujahid, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki na tabu. Anasema dhayiqatan, ni maisha ambayo ya kumbana mtu, maisha ambayo ya kumtesa mtu, maisha ambayo ni ya dhiki. Yudayaqu alaihi qabruhu, atakwenda kubanwa mwanadamu huyo kwenye kaburi lake. Yule ambaye atapata maisha ya dhiki, Mujahidi anasema ndani ya kaburi lake ataanza kubanwa, lazima aanze kuteseka, lazima aanze kuangaika, kumwonyesha ya kwamba wewe yale matendo maovu na machafu uliyoyafanya ya kuikataa Qur'ani ya Allah jalla fi ula, lazima tuanze kukuadhibu katika maisha ya barzakh. Huyo ni Mujahid katika tafsiri yake. Nenda kwenye tafsiri Al-Jalalaini lilimami Suyuti, utakwenda kuyapata maneno haya.